Kesho tarehe 5 ya mwezi huu wa 4 2023, makundi ya hatua ya robo fainali itachezeshwa pale katika mji wa Cairo nchini Misri, ambapo mashindano yote mawili kwa maana ya klabu bingwa barani Afrika na kombe la shirikisho barani Afrika itapitishwa draw ya kuchagua nani na nani wanatakiwa kwenda kwenye hatua ya robo fainali kwa maana ya kukutana. Wacha nikujuze kwenye group stage ambao wamefanya vizuri na ambao wamekata tiketi ya kusonga mbele kwa maana kuingia katika hatua ya robo fainali. Nafasi za kwanza kwenye group stage kwa upande wa klabu bingwa barani Afrika amepita Wydad Casablanca ambaye ameshika nafasi namba 1 kwenye kundi lake, lakini pia Mamelodi Sundowns ambaye ameshika namba 1 kwenye kundi lake, lakini pia Raja Casablanca ambaye pia ameshika nafasi namba 1 kwenye kundi lake, lakini pia Esperance de Tunisia hao pia wameshika nafasi ya kwanza kwenye kundi lao. Hizi ni timu nne ambazo zimeongoza kundi. Kundi ambayo imeongozwa timu yenye pointi nyingi ni Raja Casablanca akiwa na alama 16, akifuatiwa na Mamelodi Sundowns akiwa na alama 14, akifuatiwa na Wydad mwenye alama 13, lakini akifuatiwa na Esperance de Tunisia akiwa na alama 12. Lakini katika upande wa timu ambazo zimemaliza nafasi ya pili kwenye makundi yao, yupo JS Kabylie ambaye huu ni timu kutokea Algeria, lakini yupo Al Ahly kutokea kule nchini Misri, lakini pia yuko Simba Sports Club kutokea Tanzania, lakini pia yupo Belouizdad kutokea Algeria. Kwa maana hapa Algeria wako wawili, yuko Misri lakini pia yuko Mtanzania. Sasa draw huwa inachezeshwa hivi: wale vinara wa kundi, kwa maana wanakuwa wameongoza kundi, wao wanakuwa kwenye poti yao, na wale ambao wamemaliza nafasi ya pili pia wanakuwa hapo kwenye poti yao. Kinachofanya yule uliocheza naye kwenye kundi moja, mara nyingi mnakuwa hamwezi kukutana kwenye hatua hii ya robo finali. Kwa mfano Simba Sports Club hawezi kukutana na Raja Casablanca kwa sababu tayari ameshacheza naye kwenye group stage. Kwa hiyo Simba lazima atakutana na Wydad Casablanca, Mamelodi Sundowns na Esperance de Tunisia ambao hao hajakucheza nao kwenye hatua ya group stage. Kwa hiyo Simba ili aweze kuvuka kwenye hatua ya robo finali lazima hakikishe anamfunga mwamba mmoja katika hii miamba mitatu niliyokutajia hapo, kwa maana ya Mamelodi Sundowns, Wydad Casablanca, lakini pia Esperance de Tunisia ambao ndio watakuwa na jukumu la kucheza na Simba Sports Club kwenye hatua ya robo finali. Mamelodi amekuwa akitajwa sana kucheza na Simba kwa sababu wengi wanaamini kama Simba akipata nafasi ya kucheza na Mamelodi Sundowns anaweza akasonga mbele. Hata afisa habari wao Ahmed Ally amewahi kukiri hilo kusema kwamba Mamelodi wanaweza akacheza nao na wakapata chochote kitu. Lakini kwa upande wa Wydad Casablanca ambaye ndio bingwa mtetezi kumekuwa na kigugumizi ama ukakasi, lakini kwenye upande wa Esperance de Tunisia pia imekuwa hivyo hivyo. Kwa hiyo kesho saa 3 kamili majira ya usiku Afrika Mashariki tutashuhudia draw hiyo pale Misri katika jiji la Cairo ikichezeshwa kwa timu zetu hizo ambazo zipo kwenye group kwenye hatua.